Na hizo makomedi na zinifurahishi. Endelea kubamba mneti. Anyway, alafu kitu ingine. Rap si comedy. Sijakuja hapa kupendwa na wanaume, mnasikia? Sijakuja hapa kulamba rasa, mi silambangi rasa. Rudi make content sawa, usimake content na mimi. Me kill people. Me, eh? Me too evil.
Yo, Gwash is actually a lit character, yo. Gwash ananibamba. We kill people. I'm a gang leader. Mimi si mnisa, mimi ni gangster, bro.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga.
Now, actually, this is actually getting crazy. What else have I seen? Nilijiuliza, apparently, Andrew Kibe would be doing his 28 Commandments pool tour. Itaenda Kiamaiko Death Row, ile place ya Master Wong, and I'm like, what's happening? What's happening? Who are we retaliating to? Nani op hapa? Skade does music with Dyana Cods. Dyana Cods does music with Toxic, but Skade and Toxic doesn't mix. Hata hazisemwi kwa sentence moja. Yet again now, after the Kiamaiko incident, Kibe and Skade wanaenda kwa base ya Master Wong. I think this is just sending a message somehow to someone. Somehow this is sending a message to someone. Okay. Naona kuna some clips sasa. Oh, hii ni picha pekee, hatuna nini. Yo, if ningekuwa Toxic I'd feel some type of way about this. Yo, ningekuwa Toxic ninge feel some type of way about this shit. Na apparently pia, guys, you can join our Discord server ya hii group. Pia kuna msee alinichanua, yo, Master Wong ni pedi na hajaanza juzi. Yo, na hii ngoma nilishangaa. Hii ngoma actually ilinibamba. Though hii ngoma ina 2024. Hasa alikuwa anasema mali wanavuta tu ni ya Master Wong. He's a real G. Apparently he's a real, real G in Kiamaiko.
Sikia.
Ngoma inaitwa Jeshi ya Wong. Yo, Master Wong has a solid fan base hiyo area.
Zikishika ninajua mtakana.
Yeah.
Zimelight ni mafore, mali za Wong, chain to the left, pitishi kam, jeshi, jeshi, jeshini ya Wong, jeshini ya Wong.
Ni jeshi ya master, ndo maana tunafanyanga bila haraka. Kamjo tukuseti 70 na igana, juu zikishika ninajua mtakana. Tangu tukue mapedi, tuliachanga jo kurushanga walevi. Tuko westside, mirista zina flow kama riverside. Wakisha tuona wana commit suicide. Kila kitu jo huanga na sababu, kila area kuwakilisha bila tabu. Ni mtaalamu karibi.
So that's a part of the small part of what we are gathering. Okay. Si tuliacha pia kina Mauru Gwash wameseti Master Wong na amepelekwa custody Huruma Police Station. So if this really, that was according to last week, for someone who's watching this video maybe in future, hii ilikuwa wiki ya around 14th March, around 12th to 14th March. Obinna alikuwa anafanya show fulani, akasema yo, by the way, Master Wong amemhala or amemhit up na amemshow wako police station. Let me just show you.
Mungu akubariki boss.
Ko sawa.
Unakula mbuzi peke yenu.
Si umefunga?
Si pia wewe uko, wewe kwanza.
Si ya muongoji imebaki 1 hour.
Hatutangoja. Tunaweza kukubakishia kapisi. Yeah, nani was supposed to sell for us mbuzi, Master Wong, but Master Wong tena wameshikwa mazi. Akina Toxic na
So Master Wong pia anauza mbuzi. It's kind of twisted. Anauza mashashare na bado anauza mbuzi. Yo bro, ako biz mbaya, ako kichele mbaya.
Gwash wamewashtaki. So ameshikwa na tuliwaambia hii beef itapeleka vitu za ufala. So Wong was calling me, I was checking, amesema wako I think ni Kayole police station. Sema wako wapi?
Huruma.
Let me see, let me see. Haya. Anasema wako Huruma police station na wameandikiwa robbery stroke 2.
Yeah. So you see the way it's going, that direction that it's going.
So that was where we were at. Now with he clip, he live ya Mauru Gwash, my plug got me more footage. Na pia Mauru Gwash, I can see now he's now in more BS with Alvoski.
Ati Obindo pla, kwani hizi stenjeni za nini malaya wewe? Stenjeni za kushika marezi.
Anyway, acha tu watch your live full. My plug sent me this. Acha nifungue, nime download. Acha tu watch. Tuko na like 4 minutes. Okay, tuko na 3 minutes. More BS. Tuiangalie tukague.
Kameachilia kumbe umeguzwa roe. Nasema ilikuwa ni ndoe. Nasikia mama wangu anasema ilikuwa ni doe.
Ilikuwa ni doi.
Nataka nisema magoe juu umeguzwa roe. Nasikia mama wangu anasema ilikuwa ni doe. Nasikia mama wangu anasema ilikuwa ni doe. Ndenga ndo dakika 10. Mimi ni rapa na bado muhuni, wenye wanabanja pigwe kuni. Opalidedi na bado nikenda mazishi, kuonyesha hawanitishi, vitisho bari
Guys, na hii trap house yenye kina Mauru Gwash wanakuanga kila saa ni ya nani? I need to know the real story.
utabaki maiti, siri ni ya mtu mbili, venye na kaza lazima inawiri, nipate na kada na washa kwa wingi, kama ni mbarwa na kula vumbi, nimezoea kuhandle.
Forward, acha tu forward.
Ni doe. Nasema hii, nasema hii, ilikuwa ni doe. Nataka nisema. Nasikia mama wangu anasema hii ilikuwa ni doe. Sasa mtu hata anitaka nono, una bo, una komedi ya kuchekesha.
But then, speaking of which, I'm pulling up. Mauru Gwash is actually getting really irritated by anasema hata wase, niwaambie hata wase wake wanamgeuzia. His own fans are revolting against their own gang leader. Mauru Gwash aliposti hivi leo.
Mmekuwa mkinibanja, mmekuwa mkinibanja. Mmekuwa mkinibanja. Naona hizo makomedi na zinifurahishi. Endelea kubamba mneti. Anyway, alafu kitu ingine. Rap si comedy, sijakuja hapa kupendwa na wanaume, mnasikia? Sijakuja hapa kulamba rasa, mi silambangi rasa. Na mkisikia nimebonga kitu kuhusu rapa fulani, ni kitu iko sawa. Ha? Sawa. Si ndo the only one tunaingia ghetto interior, na kwa uamini tupatane interior tuone.
Okay. Mauru Gwash anataka watu hata wanamgeuzia. Chekini hizi comments za hii live.
Nasikia mama wangu anasema Idi ilikuwa ni doe. Sasa mtu hata anitaka nono, una bo, una komedi ya kuchekesha. Mnaka nimenona kaa kumama mako nini? Cheki. It's me against the world. Ma op ni wengi, maheta ni wengi, mambelena ni wengi.
Ma ops ni wengi. I'm telling you, Mauru Gwash has like ops everywhere. Ops, ops, ops.
Saa cha kwanza nimalizane na watu wa ground. Ni marapa mneti nda wa round. Marapa mneti tutaroundiana. Unasikia? Tujue nani genje. Kuna uchaja anaitwa Chude Genje.
Oh, Alvoski.
Huyu kijana aliacha kuguzanisha masusu na mpwa wake anakuja kunibanja nyaru. Cheki. Chunga pia ni nani unaongelelea saha.
Kijana mjinga kama demu yake.
Usikuwe mjinga ka demu yako. Mwambie Chude Genje ako betri low. Chude Genje anashikanisha masusu na msupa anaanza kunifikiria. Chude Genje.
Anakuwaza.
Rudi make content sawa. Usimake content na mimi. Me kill people. Me, eh? Me too evil.
Yo, Gwash is actually a lit character. Yo, Gwash ananibamba. We kill people. I'm a gang leader. Mimi si mnisa, mimi ni gangster bro.
Rudi make content sawa. Usimake content na mimi. Me kill people. Me, eh? Me too evil. Sawa. Mi ni baddest na ndabaki kuwa baddest siku zote. Hakuna rapa ako top juu yangu. Ama mnaona rapa mwingine, mnaona rapa mwingine, unaweza kuwa na favorite rapper wako lakini hata si trapper. Luku hata hajui kuvaa.
Na mwache kukach nikiongelea marapa wengine. Siwezi kuwa na opinion yangu. Opinion yangu lazima stand out buda, na opinion yangu si ya kubamba watu. Wana we mnisa wako ukisikia ameongelelewa si mnaanza kwenda kubanja ujinga. Ati Obindo kwani hizi stenjeni za nini malaya we?
Yo, ni hii part actually tulikuwa tunangoja yo. Mpaka watu tunawaambia yo Gwash na ka OB ndio plan A. All along Gwash. All along Gwash. Gwash ni mlikuwa mnaenda down home na your boy Mana T after Brooklyn wame drop steamer. Wamehaya vijana kutoka, actually ni Mauru Gwash. Mauru Gwash amehaya vijana kutoka Kiamaiko wakusaidia kubumbrush. They go, they flex. They actually wakasumbua tio mtaa kidogo, but nothing that could go near kina nani. Hata sidhani kina B-boys walisikia, or maybe probably. They get out of the scene. Now on a Sunday, I think around 20th, around there February, time wana chill Kiamaiko, Master Wong comes to confront Mauru Gwash. Yo, ni nini unaongelea blah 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 na uko mtaa yangu. Then the other youth guys wenye wameona, wamejua Mauru Gwash ako area, wana jam and they do a revolt. That's why the whole incident in Kiamaiko happened. Hao vijana walilipa rwabe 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 na walifilio, walifanya kazi mob, very risky job, ndio tulipe rwabe rwabe. Okay. Now afterwards, after all that happened and Mauru Gwash apparently got scraped or stabbed twice, according to Master Wong. But it's Junior Master Gwash, we need you to show us your back, man. No homo. Now people are slamming Mauru Gwash. Yo, it seems Obi ndio plan A yako. Juu after all that has been said and done, Mauru Gwash walienda kufuatilia kesi na ku make sure Master Wong gets apprehended. And it's kind of funny because sai tumeona hayuko jela, ama tumemwona kwa hii mboto fulani na Skade. And the body language doesn't look 100% okay for Master Wong. Okay, tumalize vida. OB ndio plan A, nigga.
Buda, na opinion yangu si ya kubamba watu. Wana we mnisa wako ukisikia ameongelelewa si mnaanza kwenda kubanja ujinga. Ati Obindo kwani hizi stenjeni za nini malaya wewe? Stenjeni za kushika marezi. Marezi hawajui kutumia calculated plan, sawa?
Anatumia akili, anatumia math.
Stenjeni ya kushika watu wa kusoma. Me too evil, me kill people.
Illiterate people.
Me kill people.
Ati
Yo, Mauru Gwash is actually a character. Me kill people. Anyway, as you've seen, now he has a back and forth with this guy.
ongelelea sawa.
Alvoski. Mi nimeonanga Alvoski before, so I kinda know him from this social media shit. YouTube actually.
Cheki fikio mama huyo Maurunyash. Hii beef yako unataka ikuwe ya ground, unataka ikuwe ya ring, ama unadai bado ikuwe ya online? Juu pande zote ni mbaya msee. Alafu kabla hujajibu fikirie na ufikiriange tena. Kumbuka chude ni genje. Cheki fikio mama huyo Maurunyash.
Yeah, Alvoski shikana na VJ Patelo. Ni kina nani wengine opps wa Mauru Gwash? Shikana na VJ Patelo, nani mwingine? Na wasahau man. Naanza kusahau ase, girl, bro. Mshikane, mshikane tu msumbue Mauru Gwash one time. Juu Mauru Gwash can do this for the rest of the year. Trust me, I've seen him. Mauru Gwash can do this trolling for a full year non-stop. Yako sawa. Mauru Gwash atafanya hiyo mtasumbuana online for a full year. Trust you me. Anyway, acha nione kama Skade amepost anything since yeye tumemwona ati alienda death row ya Master Wong. Definitely Master Wong doesn't have IG or a social media.
Don't mimic me. Your best rapper is excited to meet me. You know what's up, boo. Mi nakwanga lit, lit, lit.
Okay, clearly ako hapo. Acha tuone Andrew Kibe IG. Andrew Kibe. Itakuwa ni hii.
Whips for KRG, the
Anyway, nothing from Andrew Kibe in that sense. But ni mbaya, ni mbaya. Anyway, let's see what else. Jeshi ni ya Wong. Sawa. See you on the next one, guys. Sawa.